Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Salamata ibn al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja kulikuwa na bwana mmoja alikula mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadith fi sahihi Muslim min hadithi Salama. Alikula bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bishimali, kwa mkono wake wa kushoto. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu alayhi salatu wasalam akamwambia, kul biyaminik, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Faqala, yule bwana akasema, la astati'u, siwezi. Yule bwana akamjibu Mtume alayhi salatu wasalam, la astati'u, siwezi. Faqala, Mtume alayhi salatu wasalam na yeye akamjibu kumwambia, lastata'ta, wala hutoweza. Rawi alhadith anasema, ma mana'ahu illa alkibr, hakuna kilichomzuia na kuitikia mwito wa Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa kibri. Fama rafa'ahu ila fihi, basi huyo bwana, rawi alhadith anasema huyo bwana ma rafa'ahu ila fihi. Salama radhiallahu anhu asema hakuweza bwana huyo, rafa'ahu ila fihi, hakuweza tena kuanzia wakati huo kuinua mkono wake kwenda katika mdomo wake. Hakuweza tena ule mkono wake wa kulia ambao alisema kwamba hawezi kuinua kula nao, basi hakuweza tena kuanzia wakati huo kuinua mkono wake. Shullat yadu, mkono wake ukaparalyze pale pale. Hadi ukuba fi dunya ala man takabbara ala hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni bwana alimfanyia kibri Mtume alayhi salatu wasalam mbele yake, mbele yake. Si kwamba alielezewa halafu akafanya mambo haya, la, amama nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa yakul amama rasulillah, yakul inda rasulillah, mbele ya Mtume. Mtume akamwona yuala kwa mkono wa kushoto. Mtume akiona munkar la yaskut anil munkar abadan, kaona hii ni makosa, akamwambia yule bwana, amwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Yule bwana kwa ajili ya takabbur na kwa ajili ya kujiona kwamba yeye fulani na bin fulani na bin fulani, anaambiwa vipi maneno yale ya Mtume alayhi salatu wasalam, ati ale kwa mkono wake kulia. Kwa hivyo akamjibu Mtume kwa njia ya takabbur, kwa kibri, amwambia la astati', mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Aweza, lakini amwambia Mtume siwezi. Kwa nini? Kwa sababu ya kibri. Rawi alhadith Salama asema ma mana'ahu illa alkibr, hakuna kilichomzuia na kuifuata ile sunna isipokuwa kibri. Famastata'a an yarfa'ahu ila fi, basi kuanzia wakati huo yule bwana ile kuinua mkono wake kufikisha kwenye mdomo hakuweza tena. Shullat yadu, mkono wake uka paralyze, uka freeze. Baadhi ulama qal yaduhu wa baadhum qalu al-yasar, ule mkono wake alikuwa kila nao, wengine wanasema ule mkono wake ambao aliosema hawezi kuinua. Mahma kan, hadhihi uquba min Allah jalla fi ulah ala man takabbar. Hii ni uquba ya yule anayetakabbar ala hadi nabii sallallahu alayhi wasallam.